في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. قال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. صدق الله العظيم.
Sasa kutokana na muda umetuacha sana, leo atazungumza mtu mmoja, na mzungumzaji wetu wa leo ni Dr. Sule. Tunapunguza na ule utambulisho kutokana na muda umetuacha sana, tunakwenda haraka haraka.
Ndugu zangu, kuna watu wanadhani Waislamu hatuwaamini baadhi ya manabii. Qur'ani imetaja mitume 25 kwa majina. Mtume wa kwanza ni Adam, mtume wa 23 ni Yahaya, Yohana Mbatizaji. Mtume wa 24, nabii wa 24, mtume wa 24 ni Isa, na wa 25 ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Manabii hawa 25 Mwenyezi Mungu amewataja ndani ya Qur'ani. Hii ni kuthibitisha kwamba Uislamu kwanza ni dini pana, pia ni ya zamani. Kuna watu huwa wanadhani Uislamu umeanzishwa na Muhammad. Hawa wameelewa vibaya kabisa. Uislamu haukuanzishwa na Muhammad. Ila katika umma huu Muhammad amekuwa mtu wa kwanza kuwa Muislamu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kutii amri, sheria na hukumu. Lakini kabla yake mitume walikuwa Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu na manabii wengine walikuwa Waislamu. Na ndiyo maana katika historia dini hii ya Kiislamu ilipata upinzani wa dini nyingine kadiri Mungu alivyokuwa akileta manabii. Kwa mfano, kwa wale wasomaji wa Biblia, hebu twende katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 aya ya 31. Andiko linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao, japokuwa nalikuwa mume kwao, lakini agano langu hilo walilivunja. Nami nitalifanya agano langu kuwa imara kwao na vizazi vyao baada yao, kwa maana nitatia maneno yangu kinywani mwao, na katika mioyo yao sheria zangu nitaziandika. Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 31 aya ya 31 katika kitabu kinachoitwa Biblia, ambacho ndugu zetu wasiokuwa Waislamu hususan Wakristo Huwa wanakitumia kwenda kufanyia ibada. Naomba niguse kipande hiki kwa sababu nalenga mimi kuzungumza na wasiokuwa Waislamu sana. Wale Waislamu wataongea na Sheikh Said John. Sijui ninaeleweka? Natoa mada hii, nataka niseme na wasiokuwa Waislamu ambao wanadhani Uislamu ni dini ya Waarabu na pengine Yesu si katika watu anayeaminiwa na kuheshimika katika Uislamu. Kwanza dhana hii tunataka tuitoe kabisa. Yesu anaheshimika katika Uislamu na ana sifa tano ambazo hanazo mtu mwingine yoyote. Sifa ya kwanza, mama yake Yesu kwa mujibu wa Uislamu ndiyo mwanamke bora kuliko mwanamke yeyote tangu Mungu kaumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitakuja. Qur'ani inathibitisha mwanamke bora kuliko wote mama yake Yesu. Kama Muhammad angelikuwa na kisokorokwinyo, kama Muhammad angekuwa na roho ya korosho, kama Muhammad asingekuwa mtume kweli, kwa kawaida sifa nzuri mtu humpa mama yake. Ingelitosha sana Muhammad kusema Amina ndo mwanamke bora. Lakini Qur'ani inatuambia mwanamke bora mtakatifu ni Bibi Mariam, mama yake na Yesu. Hii sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mama yake Yesu, amini Yesu mwenyewe ndiyo mtu pekee kazaliwa na mama bila ya kuwepo baba. Yesu ndiyo mtu pekee duniani amezaliwa kutoka kwa mama bila ya kupatikana mbegu za kiume za baba. Vipi Mariam kapata mimba? Mungu ndo anayejua na ndo alokadiria na hakuna maswali. Na wala usije ukafikiria labda siku moja Yusufu eti wanamuita wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaamini Mariamu alikuwa mchumba wake Yusufu. Maneno ya kutengeneza tu. Kwa sababu kama wanasema Mariamu alikuwa mchumba wake Yusufu, alafu Yusufu kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Mathayo ni fundi seremala, alafu tunaelekezwa Bwana Yesu alikuwa Mungu, maana yake kuna sifa mbili sasa. Ya kwanza, babake Mungu alikuwa fundi seremala. Ya pili, mbaya zaidi, Mungu alikuwa na ukoo. Sasa hii ni hatari. Mungu akiwa na ukoo lazima wapendelee watu wake. Hivi babake Mungu, kakake Mungu, shemeji yake Mungu ataenda motoni? Nani anaweza kubali kumpeleka motoni ndugu zake? Sasa Uislamu unafundisha kwamba Bibi Mariam alikuwa ni mwanamke mtakatifu bikra ambaye hakuwahi kuolewa wala kuchumbiwa wala kuwa na mwanamume mwingine, na aliishi hivyo hali ya kuwa hana mwanamume, na alikufa hivyo hali hana mwanamume. Na katika hali ya kawaida, sifa nyingine ya tatu alionayo Bwana Yesu ni mmoja kati wa manabii wanne waliopewa kitabu. Yeye amepewa kitabu kinaitwa Injili. Injili ambayo inatoa maonyo makubwa kwa watu ambao hawajamfahamu Yesu vizuri. Kuna maneno ameyasema Yesu katika Injili, nabii mtakatifu wa Mungu huyu, ukiyasikiliza unagundua kwamba Uislamu ni dini bora na huna haja ya kuuacha Uislamu. Kwa mfano, Mathayo 21, kitabu cha Mathayo sura ya 21. Naomba unisikilize vizuri hapa. Kama unayo peni andika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 21. Lakini vizuri tukienda sura ya 24, ya 21 tuiache. Tusome Mathayo sura ya 24 aya kwanza mpaka ya 8. Sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya 8. Sura ya 24. Angalia hayo maneno. Kisha Yesu akatoka katika hekalu, wanafunzi wake wakamfuata ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Yesu akajibu akawaambia, je, hamuyaoni haya yote? Yesu akajibu akawaambia, Hamuyaoni haya yote? Kwa maana amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Nabii Isa au Bwana Yesu anatoa utabiri wa kuvunjwa kwa hekalu takatifu la Yerusalemu, msikiti wa Baitul Maqdis, ama ukipenda Masjid al-Aqsa, msikiti uliojengwa na Nabii Allah Suleimani. Anawaambia, amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Huu ni utabiri Bwana Yesu anatoa, anawaambia wanafunzi wake. Andiko naendelea sema, hata alipokwisha kukwea katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini? Na nini dalili ya kuja kwako? Tena nini dalili ya kiyama? Maswali matatu anaulizwa. Hayo mambo ya kuvunjwa msikiti, hekalu la Suleimani yatakuwa lini? Nini dalili ya kuja kwake kwa mara ya pili Bwana Yesu? Lakini kiyama kitakuwa lini? Sikiliza sasa, hiki ndo kipande nataka ukizingatie. Sikiliza maneno ya Mtakatifu Yesu katika kipande kinachofuata. Sikiliza anasema nini? Anasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na kuulizeni maswali nyinyi watu wa Msumbiji hapa Macomia, mmeyasikia hayo maneno ya Bwana Yesu? Mmesikia? Mmenielewa? Bwana Yesu anasema angalieni, hii ni tahadhari anatoa, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakifundisha, wakiwaambieni mimi Yesu ni Kristo, nao watadanganya wengi, nao watadanganya wengi. Bwana Yesu anatoa tahadhari. Ukiwasikia watu wanafundisha Yesu ni Kristo, hao wanawadanganya watu wengi. Nimeeleweka vizuri? Sasa usiangalie kanzu inayosema, hebu fuatilia hizi aya alafu tafakari kwa kina. Wewe ni katika waliodanganywa Yesu ni Kristo? Wewe unakubali hilo fundisho kwamba Yesu ndiye Kristo? Maana Yesu mwenyewe anasema ukisema Yesu ni Kristo na ukakubali kuwa yeye ni Kristo, we ushadanganywa. Nini hatima yako baada ya kudanganywa? Nini hatima yako baada ya kudanganywa? Hatima yako ni kupotea tu. Kwa hivyo Uislamu unamwamini Yesu kama nabii mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Uislamu unamheshimu, unamwamini na unamtukuza Yesu kama nabii wa Mwenyezi Mungu aliyeletwa duniani ili kuwaokoa wana wa Israeli, sio watu wengine, wana wa Israeli. Historia inaonesha hivyo, maandiko yanaonesha hivyo, na hakuna uthibitisho wa kisayansi unaoweza kuthibitisha kwamba Bwana Yesu alitumwa kwa watu wote.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Waongozeni.
Allahu akbar walillahil hamd. Naam, Waislamu, takbir. Takbir. Waislamu watukufu, haya ndiyo matunda tunayoyavuna kwa kile tulichokipanda. Kwa hiyo ndugu zetu
Watu mbalimbali walijitokeza kusilimu kutokana na kuvutiwa na mada za Dr. Sule, ambapo wakati mwingine alikuwa akizungumzia kuhusu.
na tumefanya nao mahojiano, nini kimewaleta, nini kimewavutia katika Uislamu, wakatambua tumevutiwa na ukweli wa dini ya Uislamu. Kwa hiyo tukawahoji Huyu ndugu yangu tumemhoji alikuwa anasali kanisa gani, akatuambia kanisa la, hebu taja mwenyewe.
Aseme
Katoliki.
Eh?
Katoliki.
Mmesikia Waislamu eh? Kanisa lake analotoka.
shehe, yani usimsemee, utaonekana umemwandaa. Sasa ngoja akupe uzoefu mwenyekiti, wakati mwingine huo unajua, isije kafika mahali ukaonekana tunawatengeneza watu wasilimu ili mkutano wetu uwe mzuri.
Inshallah khair.
Cha kufanya, mtu anapokuja akitaka kusilimu, unampa maiki, unamuuliza swali, umependa kuwa Muislamu? Ndiyo. Kuna mtu amekushawishi? Hapana. Umepewa pesa? Hakuna. Umetamani mwenyewe? Eh. Baada ya hapo mnamtamkisha shahada. Umeelewa shehe wangu eh?
Inshallah. Naam, nimeelewa vizuri. Haya ni kweli tumeyafanya kule chini, lakini sasa haipendezi, itakuwa pia kama tumeandaa, ni vizuri tukatumia live, watu wote wanasikia, au sio Waislamu eh? Maanake kwa kutokuwa mzoefu tulikuwa tunaoje haya kule chini tulikokaenda. Sasa hivi kwa kuwa tushapata uzoefu, kwa hiyo tunalitumia live, kila mmoja apate kusikia mwenyewe, au sio Waislamu eh? Basi inshallah khair. Ndugu yangu, unataka kuingia katika Uislamu, kuna mtu amekulazimisha au umependa mwenyewe?
Wala.
Hakuna mtu aliyokulazimisha.
Ndio.
Na kabla haujaingia katika Uislamu ilikuwa unasali katika kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Kwa hiyo leo umeamua kuingia katika Uislamu inshallah.
Ndio.
Naona shughuli hii mimi kama mimi nimwachie shekhe wa wilaya aweze kuyasimamia majukumu haya, maana mimi ni kama kipaza sauti. Naona jukumu hili sasa hivi sio la kwangu, la shekhe wa wilaya, naye pia atajua aliendeshe vipi inshallah.
Ya habari hizi zote za kusilimu na mambo mengine yote ndio mwenye kazi hii. Kwa hiyo hii sio kazi yangu, na ndafikisha juu ya mwenye kazi.
Anza huyu mwanamume, tunamalizia wanawake. Msilimishe mmoja mmoja.
Ila ila wa shahadu ala Muhammada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sema nimekubali na
Sema nimekubali na naiahidi
nayakini kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mola mwenye jina la Allah.
na yakili kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mola mwenye jina la Allah.
Tena ninakubali tena na nayakini kwa moyo
Tena nakubali tena na najiahidi kwa moyo kwamba Muhammad
kwamba Muhammad akiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ninakubali hivyo.
akiwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ninakubali hivyo.
Isa ninakubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Isa nakubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Asante sana.
Asante sana.
Chini.
Leo tumeleta kanyewe kisamu lazima kaniite.
Jina lolote. Sasa unaonaje ukachagua?
Mimi
Yako majina mengi sana. Iko Muhammad, Isa, Salum, Rashid, Ismail, Ibrahim, Suleiman. Majina mazuri mazuri. Napenda jina gani katika kuchagulia?
nataka niwe zina yako jina kwako wewe.
Jina la kwangu mimi. Takbir! Huyu bwana amependa jina langu Salum, atakuwa anaitwa Salum. Amechagua jina langu inshallah. Takbir! Alhamdulillah. Kheri bwana. Haya bwana. Atakuwa anaitwa Salum. Kwa jamani, jina lake kuanza leo andikeni hapo, ataitwa Salum. Jina la baba yake litakuwa ni lile lile. Haya inshallah.
Alikuwa anaitwa Anthony.
Haya, atakuwa anaitwa Salum Anton. Ubini utakuwa ni ule ule. Haya inshallah. Naomba uko wapi? Haya, mpe kwanza mmoja. Sheikh Kasim, nenda kule kwanza. Mpe kwanza maiki mmoja, tuanze na mmoja mmoja. Habari ya saizi dada yangu?
Safi, ujambo?
Mimi si jambo. Unaitwa nani wewe?
Mi jina langu Halima.
Halima.
Ndiyo.
Halima nani?
Halima Mwamadi Hasani.
Halima Muhammad Hasani.
Ndiyo.
Imekuwaje ambao unataka kusilimu?
Sababu babangu Mwislamu, mamangu ndio Makonde, lakini natoka upande wa mama naenda upande wa baba.
Aha. Baba ni Muislamu, mama ndiyo sio Muislamu.
Ndiyo. Makonde.
Kwa hiyo sasa ndio umeamua kutoka upande wa mama kwenda upande wa baba.
Ndiyo.
Sawa sawa. Haya, mpe na wewe mwingine. Na wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Bernadeta.
Bernadeta.
Yeah.
Wewe dini yako
Dini yangu ni Kristo.
ni Mkristo. Asante sana. Umeamua mwenyewe kusilimu eh?
Ndiyo.
Hakuna aliyekulazimisha.
Hakuna.
Asante kabisa. Na wewe ni mwenyeji wa hapa hapa?
Ndiyo, naika hapa.
Aya, asante. Aya jamani, hawa hilo kwanza Sheikh bado. Inshallah Sheikh Kasim, nenda kafanya kazi yako. Moja moja atamkishe shahada inshallah. Na kama kuna wengine watakusilimu basi waje tu hapa jukwani kusilimu hapa bure, raha tu ya Uislamu. Kama kuna mwingine atakuja katika Islamu, nyosha mkono basi utaletwa tu inshallah. Haya, karibu sana.
A'udhu
A hivi.
A'udhu
A hivi.
billahi
Billahi
Acheni kucheka.
mina
lina
shaitani
sheitani arrajim.
arrajim.
Sheikh Kasim, kabla hujaendelea kumtamsha shahada, ndugu zangu Waislamu, nafikiri huu nao ni ugeni, ni tatizo.
Bismi
Kama mngejua thamani ya hicho kitendo kinachofanyika hapo, hakuna Muislamu angecheka. Ukumbuke yule hakuwa Muislamu, hajasoma Qur'ani wala Kiarabu hajui. Wapo watu kati yenu nyinyi mnaojifanya mnaswali swali na pia kutamka hayo maneno hamuwezi. Kwa nini unafika mahali unacheka? Unacheka nini? Kwani hii ni sherehe? Tunachokifanya hapa ni ibada. Uko hapa mbawa za malaika zimetanda juu, wanatuombea msamaha. Yaani hapo katika samai dunia kuna kundi la malaika limetanda mbawa zao, wanatuombea msamaha kwa Mungu kwa kazi tunayoifanya. Ile midhambi yako ya ovyo ovyo ile, malaika wanaiombea msamaha. Eti una midhambi unaombewa msamaha, bado unacheka. Unacheka nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kile kitendo cha kutamka shahada mtu akatoka kwenye ukafiri kuingia kwenye, kwanza unafanya istighfari, unamuomba Mungu msamaha, kisha unaleta tasbihi, unamtukuza na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Tatu, unaomba dua, yaani unamwambia Mungu unachotaka, kwa sababu kitendo cha mtu kusilimu, ukiomba chochote, kwa kuwa mbingu ziko wazi, Mungu anakupa. Yaani kile kitendo cha kuwa mtu anatamka shahada, ukipata nafasi ya kumuomba Mungu lolote, Mungu anakupa jambo hilo, kwa sababu mbingu ziko wazi. Sasa badala ya kuitumia nafasi hii umuombe Mungu msamaha wa madhambi yako, uombe pesa kwa sababu wewe masikini, uombe cheo kwa sababu unataka kuwa na cheo, uombe jambo ambalo huna, uombe nyumba ili upate nyumba, uombe kazi ili upate kazi, uombe biashara ili upate biashara. We unacheka, unajikuta umeutumia muda usiokuwa na faida. Sasa naomba muitumie nafasi. Waislamu, mkisikia mtu anasilimu, yani hapo ndo cheza na Mungu kweli kweli, yani hapo ndo mwambie Mungu shida zako zote, kwa sababu mbingu ziko wazi. Mungu anapokea maombi bila hijabu na anayajibu hapo hapo. Kwa hiyo unaweza ukaomba jambo hapa isifike tarehe 31 mwezi wa 12 Mungu akakupa. Ulikuwa masikini na umeandikiwa umasikini, ukamuomba Mungu utajiri, kabla ya kufa kwako Mungu akakufanya kuwa tajiri. Uliandikiwa kufa baada ya wiki mbili, ukamuomba Mungu akuongezee umri wenye baraka, ukaishi miaka 80 mbele. Hiyo ndio nafasi ya kuomba. Muislamu usicheke. Mmenielewa vizuri? Haya, acheni basi, kila saa msiwe hatujui wageni, hatujui, na hili nishalielekeza. Ukicheka sasa Mungu akulaani. Endelea Sheikh Kasim.
a'udhu
Alubu
billahi
billahi mina sheitani rajim.
mina shaitani rajim. Bismi llahi rahmani rahim.
Bismi llahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu alla Anna Muhammada.
Muhammada.